Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mama wa Dangote, yani Bi Sandra. Moja ya posti ambayo ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram, posti picha zake safi kabisa, picha ni nne kama sikosei, ni nne hizi akiwa kwenye mapozi tofauti tofauti, lakini mama amekuja akaandika ujumbe wake ambao unatufundisha kwamba inapaswa kila jambo liwe baya liwe zuri, inapaswa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mtu akikutenda vibaya, we mshukuru Mwenyezi Mungu. Mtu akikufanyia mazuri, mshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani kila jambo, yani kila siku iendao kwa Mungu inapaswa tumshukuru Mwenyezi Mungu sana, kiwe kibaya kiwe kizuri, yani wewe inapaswa umshukuru Mwenyezi Mungu. Mama wa Dangote yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja akaandika ujumbe wake safi kabisa ambao akasema kwamba tuseme alhamdulillah kwa kila jambo, akaweka emoji za kushukuru. Akamnyoshea mikono Mola kuwa tuseme asante Mungu, asante Muumba kwa kila jambo, asante kwa kunifikisha siku hii, asante kwa kunipa mke bora, asante kwa kunipa pesa hii, asante kwa kumsaidia rafiki yangu kwa hiki na kile. Yani tuwe tuna utamaduni wa kumshukuru Mungu kwa kila jambo, yani tujifunze kusema asante Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Lakini sasa wadau mbalimbali baada ya Mama Dangote kuposti moja ya posti hii, walikuja wakaanza kuandika komenti zao nyingi sana, na sisi tukasema isiwe kesi, hebu acha tuzipitie hizo komenti zinasemaje, wamezungumza nini. Kama huyu hapa alikuja akaandika komenti yake alisema kwamba alhamdulillah. Lakini huyu akaja akasema kwamba mama umesema kweli, tujifunze kushukuru. Lakini huyu akasema mama kama mama. Lakini huyu hapa asante mama kwa ujumbe wako na zawadi hii nzuri. Lakini huyu akasema mashallah. Lakini huyu hapa mama I love you. Lakini huyu akasema Ramadhani Karim. Lakini huyu akasema alhamdulillah. Huyu akaweka emoji za makopa kopa da. Lakini huyu akasema kwamba mama umenena. Huyu yeye alikuja akaandika ujumbe mrefu sana akasema kwamba mama nampenda sana mwanao Esma. Mama nampenda sana mwanao Esma. Mama yangu nimejitahidi sana kumvumilia mama, nimeshindwa. Najua kwa mila zetu sisi sio vizuri kumweleza mama mkwe jambo kama hili, ila ni vile tu sijui nitafanyeje wala sijui wapi nitampata Esma nikamueleze haya, ila nampenda sana mwanao. Mama, nipo tayari kufanya kila kitu kwa ajili yake mama. Huyu inaonekana anampenda kinoma Esma Platnumz, mtoto wa Mama Dangote. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake akasema kwamba eti mtu anaogopa kupinga ushoga kisa atakufa. Sasa usipopinga ushoga hautakufa. Ebu amka, ebu amka kia, akili, ebu amka akili bora upinge ushoga, hata ukifa Mungu ajue ulifanya nini, sio ogope afu ukifa Mungu akikuuliza ulifanya nini ukashindwa hata cha kumjibu. Amka mama, amka wewe. Amka. Lakini huyu akasema kwamba Mama Dangote tunakupenda sana, mama mzaa chema. Lakini huyu hapa mama umenena ujumbe mzuri sana. Mungu akujalie wewe na familia yako muishi maisha yaliyo bora na yenye baraka. Lakini huyu akasema kwamba Mama Dangote wewe huo na vimisemo vyako. Asante mama kwa ujumbe huu. Pongezi kwa mama. Mama akasema sisi ni nani tupinge. Lakini huyu akaja akasema kwamba nimependa ujumbe huo Mama Dangote. Lakini huyu akasema kwamba hakika huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini huyu akasema hongera mama yetu, tunakupenda sana. Lakini huyu akasema kwamba I love you so much mama.
Lakini huyu akasema kwamba ni jambo la heri kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani yeye ni mwingi wa rehema na baraka tosha. Kila siku anatujalia kupumua na anatupa riziki za kila siku. Sisi ni kina nani jamani? Kwa wangapi wamepoteza maisha leo hii, lakini wewe amekupa nafasi ya upendeleo, kwa nini usimshukuru? Ni jambo jema na ni jambo zuri sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila ambacho anaendelea kutubariki. Lakini huyu akasema kwamba mama, kati ya siku ambazo umeongea na leo umeongea. Mmoja ya ujumbe ambao mama ameuandika, unaona unapongezwa na watu wengi sana, baada tu ya kusema kwamba tuseme alhamdulillah kwa kila jambo, kwa kila kitu ambacho tunafanya, tunatakiwa tushukuru Mungu. Ufanyiwe hiki, uachane na mpenzi wako, utukane na mpenzi wako, shukuru Mungu. Yani Mungu huwa analeta vitu kwa sababu. Yani Mungu, watu wanasema kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kukupa kitu bila sababu. Mwenyezi Mungu hawezi kukupa jaribu bila mlango wa kutokea kwenye jaribu hilo. Yani huwa wanasema akili ya mwanadamu inapofika kikomo, Mwenyezi Mungu ndipo ananyanyua ule mkono wake wa rehema na kuja kujitokeza kwenye maisha yako. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Je, wewe unazungumziaje issue hii ya Mama Dangote? Je, naona ungana naye kuwa kila jambo inapaswa tumshukuru Mwenyezi Mungu? Andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.